Okay, mambo vipi? Najua hapo awali ushakusikiaga kuna mtu alisema Diamond Platnumz bwana aliumbiwa sio kuoa, na hiyo yote inasemekana kuna ndumba zilihusika, ndio maana mambo kama haya yamekuwa kwake akimtokea sana. Tumeona mara nyingi sana aliahidi kuhusiana na issue nzima ya ndoa. Hii ilikuwa mara ya kwanza alipokuwa na mwanadada Miss Tanzania 2006 na mzungumzia Wema Sepetu, aliahidi kufunga ndoa naye. Ziliahidika kama ahadi mbili vina zote hazikutimia. Then baadaye alipokuja kuwa na baby mama wake na mzungumzia Zarina Hassan, pia alituahidi kwamba atafunga naye ndoa, lakini mwisho siku ndoa hiyo tukabaki kuiona tu kwenye nyimbo yake ya Iyena. Lakini sasa hivi na mwanadada yake ama mtoto wake mzuri kabisa kutoka Kenya, namzungumzia Tanashadonna. Mwanadada huyu bwana ilisifika sifa nyingi sana, ikasemekana tu basi yeye anaweza akapata bahati hiyo ya kufunga ndoa na msanii huyu kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. Lakini naweza nikasema ishu nzima ama mkataba wake Tanashadonna na mwanamume umeshaweza kuisha, na yote ni kwa sababu inaonekana ama kwa watu wa karibu inasemekana ufahamu ukaribu wake namzungumzia Tanashadonna na mtu mzima Diamond Platnumz kidesign fulani hivi ni kama umekata, na sababu kubwa ni ile ile ambayo ilitokea kwake yeye alipokuwa na Zarina Hassan. Tuliona sababu ilikuwa mahusiano yao kukata ni kwa sababu Zarina Hassan yeye alikuwa anapatikana huko South Africa mara nyingi sana, biashara zake nyingi sana, mbanga zake nyingi alikuwa anazifanyia South Africa, na tuliona alikuwa anakuja Tanzania mara moja moja sana, na hii ndio ikawa ni sababu kama distance. Ukija kuangalia upande mwingine, Diamond Platnumz yeye ni mtu wa shows nyingi, lakini vile ni mtu ambaye anafanya mambo mengi sana, so hii ndio ikawa sababu ya kufanya wawili hawa kutokuweza kuendelea. Lakini this time pia tuliona Tanashadonna ni Mkenya na wakaweka wazi kwamba kwa sababu tayari aliona mahusiano yake ya kwanza hayakwenda sawa kwa sababu kama hizo za umbali, this time watakuwa serious na umbali hautakuwa tena sababu. Lakini tumeona imekuwa tofauti. Mwanadada huyu yupo hapa hapa Tanzania, lakini issue nzima ya umbali bado imeendelea kuonekana. Diamond tunatambua yeye ni msanii, ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana, ni mtu ambaye anatumika sana katika nchi. Tuliona hapo juzi alionekana kwenye issue nzima ya kupromote mlima Kilimanjaro, lakini issue ni kwamba amekuwa ni mtu ambaye hampi muda kabisa bibi mama wake huyu, namzungumzia Tanashadonna. So far tunakumbuka wawili hawa mwaka jana, hii ni mwaka 2018 ndio walipoanza mahusiano yao, lakini baadaye mwaka 2019 anazungumzia April, siku ya Valentine Day, wakaweka wazi kwamba hii ndio itakuwa siku yao wao wataweza kufunga ndoa. Mwaka ukapita, miezi ikapita, hatukuona chochote ambacho kilitokea baina hawa wawili na ndoa haikuweza kufanyika tena. Diamond Platnumz baadaye akasema amesogeza siku mbele, then ndoa hii itaweza kufanyika, lakini mpaka sasa hivi hatukuona chochote. Na nakumbuka siku ya 707 ambayo ndio ilikuwa ni siku ya birthday ya mwanadada huyu, namzungumzia Tanashadonna. Tuliona utofauti, tulihisi ile ndio itakuwa siku maalum kabisa ya mwanadada huyu anaweza akavalishwa pete na Mtanzania mwenzetu hapa Diamond Platnumz, lakini vile ilikuwa tofauti. So tuka expect basi hata baada tu ya kujifungua mwanadada huyu anaweza akavalishwa hata pete ya uchumba. Nikumbushe tu Diamond Platnumz alishawahi kumvalisha mwanadada mmoja tu ambaye ni Miss Tanzania 2006. Huyu ni Wema Sepetu pekee ndo alishawahi kupata bahati ya kuwa na pete kwenye kidole chake ambaye alivalishwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Wengine wote hawa ilikuwa ni issue tu za kupita, hawajawahi hata kuvalishwa hizo pete. So tukahisi basi Tanashadonna anaweza kadondokea dodo this time yeye, lakini imekuwa tofauti. So hata baada tu ya kujifungua mwanadada huyu Tanashadonna, kama ilivyoelezewa awali kwa mwanadada huyu tayari ameshaweza kujifungua, lakini issue zake nzima imekuwa kisiri, na yote inasemekana baada ya wao mahusiano yao kutokukaa sawa, ndio imekuwa sababu nzima ya mwanadada huyu pia kutokutaka tena mambo ya shows, kutokutaka tena mtoto wake aweze kutumikiwa kama promotion baada ya kujifungua. Tunaamini ama tumezoea mara nyingi sana msanii huyu akipata mtoto tu kuna kuwaga na mambo mengi sana, mbanga nyingi sana zinahusika, media mbalimbali ama kampuni mbalimbali kuja kuwekeza kwa mtoto huyo. Lakini kwa mtoto huyu Tanasha imekuwa tofauti. Tanasha amekataa issue zozote kuweza kujihusisha na mtoto wake, na amesema maisha yake yeye anataka yawe private. Inamaanisha hata mtoto wake huyu anataka awe private. Hii inaweza ikawa loss kidogo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu hii ingekuwa ndo nafasi yake kubwa zaidi ya kuendeleza kurudisha upendo kwa watoto wake, kwa sababu tayari angemtumia mtoto kama huyu kupata pesa, lakini vile angemtumia mtoto kama huyu kuaminisha dunia kwamba yeye yuko sawa na familia yake. Lakini sasa mbanga kama hizo ndo hazijakaa sawa. Inaonekana tu Diamond Platnumz amekuwa na shida fulani na Tanashadonna, na kinachoendelea ni kwamba mama yake Diamond Platnumz pia amekuwa akisupport kile ambacho mtoto wake ambacho amekuwa kikifanya, ndio maana issue nzima kama hii imekuwa ikitokea. Ila sababu kubwa ambayo imeendelea kusemekana kwa watu wa karibu ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa na mishe nyingi, na mishe zake zote zingine zimekuwa ni mishe tu za kujitafutia. Kwa mfano show ambayo ilikuwa inafanyika Moshi, hii ni show ya Mbosso ambayo ilibidi Diamond Platnumz asiende, lakini bado akaenda, akasema yote hiyo ameenda kusupport Mlima Kilimanjaro. Baada tu kusupport Mlima Kilimanjaro ilibidi arudi hata aende kwa baby mamake, lakini ikawa tofauti. Tunatambua Tanasha tayari amejifungua, lakini unaambiwa mtu mzima Diamond Platnumz hajafika hata kuweza kumuona mtoto bado. So ni kama wiki sasa hivi, lakini watu wa mbali, watu kama kina Huda the Boss Chick ndio watu ambao wanapanga safari ya kutoka Kenya kuja kumtazama mtoto Tanzania, huku mtu mzima Diamond Platnumz akiwa amechill tu na kuendelea na panga zake zingine ambazo amekuwa akizifanya kila siku. So jana vile vile tuliona aliweza kuposti kitu ambacho kilikuwa kinaashiria kama wawili hawa hawako sawa. Mtu mzima Diamond Platnumz aliposti kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram, then akaweka kimoji fulani hivi kama cha kucheka, akamalizia kwa kusema T goodbye. Hii yote watu tukawa tukijaielewa, inawezekana ikawa labda ni nyimbo, kwa sababu tunafahamu Diamond Platnumz kuna ngoma anakuja nayo akiwa amefanya na Jux, so ikawa ametuachilia hivyo, lakini yote inaashiria kwamba maisha yao ama mahusiano yao yamekuwa yakiwa hayako sawa, na wawili hao muda wote wanaweza wakawa official wameachana, kwa sababu na kukumbusha tu mara ya kwanza Zarina Hassan alivyoanza kuachana na Diamond Platnumz, tunakumbuka kiki mbalimbali, issue mbalimbali zilianza kutokea hapa kati, then baadaye zikawa zinasemekana sio za ukweli, lakini mpaka sasa baadaye imekuja kuwa too late, ndipo ambapo Diamond Platnumz akaja kukili. Na hapa mwanzo ilisikika issue nzima ya Diamond Platnumz kutoka na mwanamuziki kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Lulu Diva ambaye huyu alishakuwa mpenzi wa Richard Mavoko alivyokuwa ndani ya lebo ya WCB. Ikaja kusemekana Richard Mavoko aliondoka kwa sababu ya Lulu Diva alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini issue nzima hii iliishia njiani, watu wengi sana hakutaka kuifuatilia, lakini by the way hii issue bwana iliendelea, na hata kwenye Worldwide Party nazungumzia ambaye alifanyaga Zarina Hassan, inasemekana pia Lulu Diva pia alishaanza kuwa na mahusiano naye. Lakini vile tunakumbuka kwenye baby shower ya Diamond Platnumz na Tanashadonna pia unasemekana tu kwamba kweli kwamba Lulu Diva alikuwepo pia kisiri, na yeye pia aliweza kushuhudika katika party hiyo kufanya vitu mbalimbali, lakini hakuweza kusema. Ndio maana kama unakumbuka hiyo siku Diamond alikuwa kama hayuko okay kiasi fulani hivi. So hiyo yote inaashiria ni kwamba wawili hawa bwana mahusiano hayako poa, na jini mkatakamba alioingilia this time ni Lulu Diva. Lulu Diva sasa hivi amekuwa akionekana yuko busy sana, na inasemekana tu Lulu Diva ndio atakuja kuolewa kwa sababu tayari yeye amesemekana amevalishwa pete, lakini bado hajaweka wazi mwanaume huyo aliyomvalisha pete ni nani, aidha atakuwa ni Diamond Platnumz ama ni mtu mwingine ambaye sisi bado hatujaweza kumfahamu.